Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na Joash Onyango, lakini pia na stori ambayo ilikuwa ikimuhusu Tuisila Kisinda. Sasa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeweza kukata mzizi wa fitina kwa kuuzuia usajili wa winga ambaye amerejea Yanga, huku pia ikimrudisha beki Joash Onyango kuendelea kuitumikia Simba aliyotaka imteme ili aweze kujiunga na timu nyingine. Kamati hiyo ambayo ilikutana juzi Dar es Salaam kupitia mapingamizi ya sajili za wachezaji wa klabu mbalimbali pamoja na kesi kadhaa ikiwamo ya Onyango aliyekuwa akiomba kuachwa na Simba. Na taarifa kutoka ndani ya kikao hicho ni kwamba Yanga imekwama kumtumia Kisinda katika kipindi hiki na sasa itasubiri hadi dirisha dogo, huku Simba ikiruhusiwa kuendelea kumtumia beki wake Onyango. Yanga ilipeleka pingamizi la Kisinda kutaka atumike kutokana na kuwahi dirisha kubwa la usajili kabla lijafungwa Agosti 31 ikimsajili kwa mkopo kutoka RS Berkane ya Morocco, lakini imekuwa tofauti kutokana na jina la mchezaji huyo kushindwa kupenya kwenye usajili kutokana na klabu hiyo kuwa tayari imeshakamilisha majina 12 ya wachezaji wa kigeni kama sheria inavyotaka. Yanga ilikuwa imeomba kumchomoa mshambuliaji kutoka Zambia Lazarus Kambole ili muingize Kisinda, lakini ilipokea barua kutoka TFF ikisainiwa na katibu mkuu Wilfred Kidao ambayo ilimzuia kwa maelezo tayari ilishakamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni kikanuni. Onyango naye alipeleka barua shirikisho la soka Tanzania akiomba kutengua mkataba wake na Simba kwa kile kilichoelezwa kwamba haoni kesho yake kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Na Mwanaspoti lilikuwa gazeti la kwanza kuripoti taarifa za Joash Onyango pamoja na Tuisila Kisinda kutokana na sakata hilo dhidi yao. Baada ya kamati kukutana Ijumaa, imefahamika kuwa Onyango ni mchezaji halali wa Simba na ataendelea kuitumikia timu hiyo, huku Kisinda ikisemekana kuwa anatakiwa kusubiri hadi dirisha dogo. Kisinda ambaye amerejea Jangwani akitokea RS Berkane ya Morocco na kutua Yanga kwa mkopo, atatakiwa kusubiri dirisha dogo la usajili ili aweze kuwa mmoja wa wachezaji watakaoweza kuichezea timu hiyo kutokana na usajili wake kushindwa kufanyika dirisha kubwa la usajili lililofungwa Agosti 31 na klabu zote ziliruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni ambao hawazidi 12. Mwanaspoti pia iliweza kuzungumza na mwanasheria wa TFF Herman Kidifu aweze kutolea ufafanuzi suala hilo, na amesema kwamba hawawezi kuzungumza kuhusiana na yote ambayo iliweza kujili kwenye kikao cha kamati kwa sababu TFF inao utaratibu wake wa kutoa taarifa, hivyo itatolewa ufafanuzi suala hilo muda ukifika. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi, lakini pia umepokeaje taarifa hiyo? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.